Ajali zinapungua kama si kuisha kabisa. Taasisi za kiserikali zilizopo hapa kwa kushirikiana na wadau wa usafirishaji tunapaswa kukerwa na ajali za barabarani. Mheshimiwa mgeni rasmi, Jeshi la Polisi tumeendelea kutekeleza maelekezo ya serikali kuhusu matumizi ya mifumo ya kielektroniki katika kusimamia sheria za usalama barabarani, ambapo tumebuni mifumo mbalimbali kwa kushirikiana na taasisi nyingine ikiwemo LATRA, TRA na IGA ili kuwezesha ufuatiliaji wa mwenendo wa magari ya abiria. Baadhi ya mifumo hiyo ni kama ifuatavyo: mfumo wa utoaji wa leseni, mfumo wa kutoa taarifa za ajali, mfumo wa malipo ya faini dhidi ya makosa ya usalama barabarani, mfumo wa kufuatilia mwenendo wa magari VTS na mingine. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mara ya kwanza mwaka 2024 kikosi cha usalama barabarani kimeweza kutoa huduma ya ukaguzi wa vyombo vya moto na utoaji wa stika za usalama barabarani kupitia mfumo wa malipo ya serikali GEPG. Taarifa nilizonazo mpaka tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka 2024, jumla ya malipo ya stika shilingi bilioni 1.3 yamekusanywa. Sambamba na hilo, hivi karibuni tunatarajia kuzindua mfumo wa kielektroniki wa usajili wa wanafunzi wa shule za udereva ili makao makuu ya kikosi cha usalama barabarani waweze kufuatilia taarifa za kila mwanafunzi ambaye amesajiliwa kwenye vyuo ama shule hizo za udereva kama amekidhi vigezo vya ufaulu ili amilikishwe leseni ya udereva. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaipongeza serikali ya awamu ya sita kwa kuendelea kuwekeza kwenye miradi ya kimkakati ikiwemo mpango wa kuanzisha mradi wa Safer City. Mradi huu ukianza utasaidia jeshi la polisi kwa kiwango kikubwa kudhibiti ajali za barabarani, kwani kamera zitakazosimikwa kwenye barabara zitatumika kama mbadala wa askari na hivyo zitaongeza ufanisi kwenye kudhibiti makosa ya usalama barabarani. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuko kwenye utekelezaji wa operesheni kwenye barabara zote kuu nchini ili kuhakikisha usalama wa abiria na mali zao unaimarika kwa kufanya doria masaa 24 ndani ya siku 7 za wiki. Naomba upeleke salamu zetu za shukrani kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan na serikali ya awamu ya sita anayoiongoza kwa kutupatia magari ya kisasa kwa ajili ya kuwezesha doria za barabara kuu, Highway Patrol Vehicles. Kwani magari haya maalum kwa ajili ya doria yamepunguza kwa kiasi kikubwa ajali za barabarani na matukio ya uhalifu, ikiwemo kuongeza mwonekano wa polisi, yani police visibility. Tunakushukuru sana, lakini tunaomba utufikishie shukrani zetu hizo kwa Mheshimiwa Rais. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Makamu wa Rais, naomba nimalize kwa kusema kauli mbiu yetu ya endesha salama ufike salama iakisi uhalisia kwa madereva wote nchini na kuwasa wasiwe chanzo cha ajali. Asanteni sana kwa kunisikiliza.